Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati sauti ya maneno ya kejeli na yaliyojaa ubaguzi wa hali ya juu ya aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans raia wa Ubelgiji Luc Eymael yakiendelea kuzunguka mitandaoni huko nchini Afrika ya Kusini, wamekasirishwa sana na kitendo cha ubaguzi alichokionyesha kocha huyo raia wa Ubelgiji ambaye alisema mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanapiga makelele kama nyani na mbwa. Hapo awali FERWAFA ambalo ni shirikisho la soka la nchini Rwanda inadaiwa kuwa lilimpiga marufuku kocha huyo kukanyaga katika taifa hilo la Rwanda. Baadhi ya wadau nchini Afrika ya Kusini wamesema kuwa kocha huyo asikanyage kabisa nchini humo, kwani hapo awali aliwahi kumtukana mwandishi mmoja kuwa yeye ni mbwa. Kupitia tovuti ya shirikisho la soka la Afrika Kusini SAFA, wameamua kufanya maamuzi makubwa matatu. Kwanza, kumwandikia barua waziri wa michezo nchini humo kwa ajili ya kuhakikisha Eymael anafutiwa kibali cha kufanyia kazi nchini humo. Pili, kupeleka suala la ubaguzi alilolifanya katika shirikisho la soka ulimwenguni FIFA na shirikisho la soka Afrika CAF. Tatu, kuliandikia barua shirikisho la soka nchini Tanzania TFF na kuwahakikishia ushirikiano kwa jambo lolote watakaloamua juu ya kocha huyo. Basi hayo ndiyo maamuzi ambayo yamefikiwa huko nchini Afrika Kusini, wakati huku Tanzania akiwa tayari ameshafurushwa kazi katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans na vile vile TFF tayari wamechukua hatua.